Oh Baba Mandela, oh Baba Nyerere, nyie ni moja kati ya watu ambao mlitudumishia uhuru na umoja bila kusahau upendo. Lakini leo hii upendo unapotea na unatoweka kabisa. Lakini yote haya yametokea South Africa ama nchini Afrika Kusini. Tunaomba Mungu haya yapite, kwa sababu kila matatizo yanatokea kwa lengo la kupita ili amani na umoja uendelee. Watanzania tujitahidi sana kuomba Mungu amani iweze kutawala. Baada ya vurugu za Afrika Kusini, kuna mambo mengi ya kiuchumi yameweza kusimama. Lakini sio uchumi wa Afrika Kusini tu, lakini hata uchumi tegemezi ama uchumi wa nchi ambazo zilikuwa zinategemea kufanya jambo kwa South Africa ama nchini Afrika Kusini. Vurugu zinazoendelea nchini Afrika Kusini zimesababishwa kusimama na kuahirishwa kwa masuala mbalimbali ikiwemo mechi ya kimataifa na ya kirafiki kati ya Zambia na Afrika Kusini. Lakini pia msanii wa Nigeria Tiwa Savage aliyekuwa ahudhurie hafla ya DStv Delicious Festival ametangaza kutoshiriki sambamba na msanii mwingine Burna Boy aeleza kuwa hatokanyaga tena nchini humo hadi mambo yatakapokaa sawa na vurugu zitakapoisha. Vurugu hizo zilianza Jumapili Septemba mosi mwaka 2019 baada ya raia wa nchi hiyo kuvamia mitaa yenye maduka ya raia wa kigeni na kuanza kupola mali na kuchoma moto. Hadi leo wanaripotiwa watu watano wameweza kufariki. Kupitia akaunti yake ya mitandao ya kijamii ya Twitter, Tiwa Savage ameandika, sitokwenda kushiriki DStv Delicious Festival mjini Johannesburg Septemba 21 mwaka 2019. Maombi yangu kwa wahanga na familia zilizoweza kuguswa. Lakini shirikisho la mpira wa miguu nchini Zambia FAZ ama FAZ imeandika barua ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika Kusini SAFA kuomba kusitishwa kwa mechi ya kimataifa ya kirafiki kati ya Afrika Kusini na Bafana Bafana na Zambia iliyokuwa ichezwe Jumamosi Septemba 7 mwaka 2019 nchini humo. Lakini katika barua hiyo FAZ imeandika, tunaomba radhi kuwataarifu wenzetu SAFA kuwa mechi iliyotarajiwa kucheza mwishoni mwa juma katika uwanja wa National Heroes imeahirishwa kutokana na hali ya kiusalama kwa ndugu zetu nchini Afrika Kusini. Lakini SAFA imeanza mchakato wa kusaka timu nyingine ya kucheza nayo. Mchezaji wa timu ya Mwadui inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara Asman Rajabu amekwama kuendelea na majaribio kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Summerfield Dynamos FC inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini Afrika Kusini ama South Africa. Lakini kwa upande wa Burna Boy amesema hatokanyaga Afrika Kusini ama South Africa. Kupitia ukurasa wake wa mitandao yake ya kijamii, kupitia ukurasa wa mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Burna Boy ameandika, sijawahi kuzuru nchi hiyo tangu mwaka 2017, lakini sitarudi tena hadi serikali ya Afrika Kusini itakaposhughulikia swala hilo. Hadi serikali ya Afrika Kusini itakaposhughulikia swala hilo. Ni hayo tu ambayo yameweza kujiri, na baadhi ya shughuli za kiuchumi na shughuli za kiujasiriamali zimeweza kukwama kwa kiasi kikubwa sana katika jiji la Afrika, katika baadhi ya miji ya Afrika Kusini. Tunaomba Mungu tuzidi kuiombea Afrika Kusini, tuzidi kuiombea South Africa na viongozi wake wawe ni viongozi wenye kuhitaji amani na umoja uendelee. Kama ilivyo Baba Mandela alichokifanya South Africa, tunahitaji tudumishe umoja na amani. Watanzania tuige mifano ya wenzetu. Kila janga linapotokea ujue kuna sababu, na asilimia kubwa mambo yote huwa yanasababishwa na watu waliopo katika nchi husika. Watu wabaya hata siku moja hawatoki nchi za jirani. Mtu mbaya ni mimi na wewe, ndio tunasababisha vurugu, ndio tunasababisha machafuko katika nchi zetu.